Nchini wamejitokeza kutaka serikali kupitia kwa Wizara ya Ardhi kukagua ili kuangazia upya vipande 197 vya mashamba waliotengewa wakimbizi wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Kwa mujibu wao, vipande hivyo vya shamba vilifaa kugawiwa kwa wakimbizi japo yameanza kunyakuliwa. Mike Chalo na taarifa hii.
Wanasema wamekuwa wakiishi bila makao maalum kwa zaidi ya miaka 18, hivi sasa wakihofia huenda hata wakakosa ardhi ya kuzikwa, kwani muda na umri wao umezidi kuyoyoma.
Tunaambia president, mashamba iko, sisi hatutaki budget yote. Hii mashamba ambayo ilikuwa imenunuliwa tuweze kuyapata, tuweze kupatia wale wako na shida sana. Hata kama tutapatia mtu eka moja moja, mtu apate mahali ya kuishi, hata tupate kaburi. Unajua sasa tumezeeka, tuko na 18 years tangu tukuwa displaced.
Ombi lao kwa serikali ikiwa ni kuangazia upya vipande 197 vilivyotolewa na serikali ya hayati Mwai Kibaki kwa wakimbizi wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007, wakidai mashamba hayo yameanza kunyakuliwa, vilevile wakihofia huenda wasipate makao halisi.
Serikali ilikuwa ya Kibaki ilitoa budget ya kutosha, wakatoa pesa mashamba, wakanunua mashamba takriban 197 parcels of land across the country. Na hizi mashamba hazikupatianwa. Wakati zilinunuliwa na Kibaki ziliwachwa vile. Watu wengi wameanza kuzinyakua, wameanza kuziiba.
Na wewe uliniambia mambo haya kwa mdomo yako. Nione RC apange na county commissioners, hiyo mashamba iangaliwe. Kama hiyo mashamba iko kulingana na list ile iko, waweze kupewa haki yao, kwa sababu ilikuwa ni kodi ya serikali. Hawataki kununuliwa mashamba.
Aidha, wanataka kurejeshwa kwa kamati iliyobuniwa baada ya sheria ya wakimbizi ya mwaka 2012 ili kamati hiyo ishughulikie matakwa yao na kuhakikisha wakimbizi zaidi ya 30,000 waliotarajiwa kupata kima cha 80,000 walizozitia sahihi wanafaidika nazo.
Hata we unajua vizuri sana Mr. President ya kwamba ulitusaidia na ukatusaidia mpaka tukapata board ya NCC. Hiyo board ndio tunaomba tena uturudishie Bwana President, kwa sababu wakati hiyo ilitusaidia na hata waathiriwa wakapata haki yao.
Mike Chelo, TV47.
Nam, shukran sana Mike Chalo kwa taarifa hii.